Kutoka katika chumba cha matangazo cha Masanja Television, mpenzi mtazamaji, karibu sana mahali hapa ambapo tunajaribu kupitia mawazo mbalimbali, pole mbalimbali ambazo watu wamezitoa kwa mwanadada Rose Alphonse almaarufu kama Muna Love kwa kumpoteza kijana wake mpendwa Patrick. Ninajua msiba huu umegusa nchi nzima ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeweza kushuhudia watu mbalimbali wakitoa pole zao bila kujali mipaka ya dini, kabila na wapi wanatokea. Na hili limekuwa ni jambo jema sana kuona umoja wa namna hii wakati mtu anapita kwenye matatizo. Lakini tunazo message kadhaa ambazo tumetamani tuzisome hewani ili mtu ambaye hawafollow hao watu waweze kujua watu mbalimbali ambao wameweza kutoa pole zao kwenye msiba huu mkubwa kabisa wa kijana Patrick, ambaye kama ambavyo mmeonyeshwa matukio yake, kama ambavyo mmeonyeshwa picha zake, kijana ambaye amekuwa kipenzi cha Watanzania, kijana ambaye alikuwa anakuja kwenye mtindo ambao kila mtu alifanyika rafiki yake, kijana ambaye amepata nafasi ya kupiga picha na mastaa wakubwa wa ndani na nje ya Tanzania pengine kuliko kijana yoyote wa umri wake. Lakini hadi leo tunapozungumza kijana huyu amefariki dunia. Inauma, lakini bado tunaendelea kuamini ya kwamba hatuwezi kuzuia mpango wa Mungu katika utendaji wake kazi. Tuko hapa kwa ajili ya kupitia comment chache kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamezungumzia msiba huu. Na kwanza kabisa ambaye wakati ninatizama Instagram yangu leo nimekutana na pole kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na yeye pia amezungumza kuhusiana na msiba huu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema maneno haya, akasema: hata sijui cha kusema, faraja yangu ni juu ya mtoto huyu, katika maisha yake alimjua Yesu. Mungu akupokee anko wangu. Haya ni maneno mazito kabisa kutolewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili ya kumfariji mwanadada Rose Alphonse au Muna Love. Lakini yuko dada yetu mwingine anaitwa Zamaradi Mketema. Zamaradi amekuwa sehemu ya huu msiba toka mwanzo, ameendelea kutuhabarisha hata kabla dogo hajafariki, ameendelea kutupostia how tunaweza kumchangia huyu dogo aliyekuwa yuko hospitalini, tunaweza kuwa sehemu basi ya matibabu. Zamaradi amekuwa bega kwa bega, na leo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema, kwa sasa mwili uko Nairobi, Kenya, na wameshaanza taratibu nyingine ili kufanikisha mwili kufika hapa nchini. Na kama kila kitu kitakamilika basi mwili unatarajiwa kuletwa hapa siku ya kesho kutwa hapa Dar es Salaam, na ndio taratibu nyingine zitafuata. Ila kwa sasa makutano yatakuwa Mbezi Beach kwa Muna, na kwa wale ndugu jamaa na marafiki watakaotaka kujumuika, na zaidi tu michango bado inahitajika sana sana ili kuweza kukamilisha taratibu zilizopo. So kama mnavyojua, lazima kuna mambo ya hospitali yaliyokuwepo, taratibu za kusafirisha na mengineyo. Hivyo namna ya kutuma nimetoa maelekezo kwenye post iliyopita ambayo itamfikia yeye mwenyewe, maana yake mama mzazi wa marehemu. Ushirikiano ni muhimu zaidi kwa kipindi hiki, bila kusahau maombi juu ya wenzetu walioondokewa. Haya ni maneno mazito ambayo ameyazungumza mwanadada Zamaradi Mketema akiwa anaendelea kuhabarisha umma ya kwamba msiba tayari umeshatokea, lakini kama ambavyo tunajua mwili uko Nairobi, unahitaji kurejea hapa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajachanga au wanataka kuwa sehemu ya kuchangia, basi wafanye hivyo pia. Lakini haikuishia kwa hao tu ambao niliowasoma. Nataka tuende tukasome comment nyingine. Wakati napita nimeona comment ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya sanaa ya vichekesho Tanzania, lakini pia amekuwa ni mtu maarufu Tanzania kwa sababu ya mambo mengi makubwa ambayo anakuwa yanafanya katika tasnia hii ya sanaa ya Tanzania. Huyu si mwingine, anaitwa Idrisa Sultan, naye pia ameandika akasema, hakuna kitu chenye kuleta maumivu kama mama kumpoteza mtoto. Akapata naye tabu siku zote mpaka kumleta duniani, kisha kuwa na ndoto naye kujua iko siku na yeye atakulea, ila anaondoka kabla hata ya robo ya mipango yenu. Huyo ni malaika, na aachwe aende kwa amani, na asiwepo kwenye midomo michafu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanajopo tusiposti tu, misiba ni action. Haya ni maneno mazuri sana kutoka kwa Idrisa Sultan ambaye ameandika. Kama ambavyo nimesema, leo najaribu kupitia comment za watu ambao sio waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu kama ambavyo mnajua, Patrick alikuwa church boy na mama yake amekuwa mtu wa madhabahuni, lakini leo ninataka kupitia watu ambao sio waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu msiba huu umeripotiwa na kila mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini nimejaribu kuangalia upande wa pili, nikasema nipitie comment. Kuna kijana anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava sasa hivi anaitwa Aslay, naye pia ameandika, amesema Mungu tupe nguvu wote tulioguswa na msiba huu, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Unaweza kuona msiba ambao haujawa na mipaka ya dhehebu. Lakini yuko mwanadada anaitwa Wema Sepetu ambaye kila mtu nikisema Wema Sepetu anamfahamu, ameshafanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya uigizaji na urembo Tanzania, naye pia hajabaki nyuma. Wema Sepetu amesema hivi, siwezi sema najua hali ulionayo kwa sasa, maana sijawahi ipitia, ila nina hakika upo kwenye maumivu makali yasiyo na mfano. Allah akutie nguvu kipenzi changu, ulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Hakika yuko sehemu salama, cha msingi ni kuzidi kumwombea. Pole sana my love, may your sweet baby rest in eternal peace, amen. Huyu ni mwanadada Wema Sepetu. Mtazamaji wa Masanja Television, tunajaribu kupitia tu baadhi ya pole ambazo wasanii, watu kwenye tasnia mbalimbali wameweza kuzungumzia msiba wa kijana Patrick ambaye alikuwa ni mtoto wa mwanadada Rose Alphonse almaarufu kama Muna Love, na baba yake wa huyu kijana, jina tutawaletea muda sio mrefu tutakapokuwa tuna uhakika na kile ambacho tunakizungumza, okay? Na yuko mwanadada mwingine ambaye amefanya vizuri pia kwenye tasnia ya sanaa na hata hivi ninavyozungumza, huyu ni official moja ya mama watoto wa mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa ndani na nje mpaka ya Tanzania. Huyu ni mke mmoja kati ya wake za Mheshimiwa Diamond Platnumz, anaitwa Hamisa Mobetto. Anaye pia hajanyamaza kwenye msiba huu, amesema yani sijui niandike nini. Anasema yani sijui niandike nini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace handsome wetu jamani. Muna Love, Mungu akupe nguvu siku zote utakazohitaji kwa wakati huu. Wow. Huyu ni Hamisa Mobetto, mama ya Diamond Platnumz, naye pia hajabaki nyuma. Lakini kama ambavyo unajua, nimekuambia msiba huu umegusa watu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Yuko mwanadada ambaye nikitaja jina lake kila mtu atakuwa anajua. Kuna watu wengine wanamfollow kimya kimya tu, hawataki kujulikana wanamfollow, wao wanasoma tu, hawa comment kwa sababu comment watajulikana. So hata mimi pia huwa namfollow, naona vitu anavyopost. Okay, nikismile sio kwamba nafurahia msiba, nafurahia story ninayoizungumza. Anaitwa Mange Kimambi. Nikisema hivi kila mtu anajua. Huyu dada yuko Marekani, lakini na yeye ameguswa sana na huu msiba, na nilikuwa naangalia posti zake, alikuwa anazungumzia huu msiba tangu dogo akiwa mgonjwa, jinsi ambavyo watu wanaweza kufanikisha michango. Lakini kwa sasa naye pia ameweza kuandika baada ya kijana kufariki, amesema da, pole Muna, tumbo lote linaniuma, rest in peace sweet little baby. Amesema naomba tuendelee kuchanga, anahitaji kusafirisha mwili na kufanya mazishi, angalau tumpunguzie matatizo japo kidogo. Tafadhali angalia post iliyopita kuona jinsi ya kutuma mchango wako. Huyu ni mwanadada Mange Kimambi ambaye naye pia ameguswa na msiba huu. Kama ambavyo nimesema, huu ni msiba wa kitaifa, japokuwa kuna msiba mwingine mkubwa umetokea out of Patrick. Tunajua kabisa kuna mheshimiwa mbunge Maji Marefu amefariki, lakini kwa sasa tunazungumza kwa habari ya Patrick, lakini najua baadaye tunaweza tukaleta habari kuhusiana na mheshimiwa Maji Marefu. Twende na message kutoka kwa vijana wanaofanya tasnia mbalimbali hapa Tanzania. Yuko kijana kutoka kule Mtwara ambaye alipata nafasi ya kushiriki Bongo Star Search kuna wakati na akashindwa kupata nafasi kutokana na vile alivyoimba, kama ambavyo kuna clip ilikuwa ikitembea, lakini akapata nafasi ya kusign kwenye lebo ya Wasafi. Ninamzungumzia Harmonize, baba ya mzungu, naye pia hajanyamaza katika msiba huu. Anasema njia yetu ni moja, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti mdogo wangu, too sad. Haya ni maneno kutoka kwa Harmonize kutoka Wasafi akiwa ameandika kuhusiana na msiba huu. Lakini pia haikuishia tu kwa Harmonize kutoka kwenye lebo ya Wasafi, mkurugenzi mtendaji wa Wasafi pia Diamond Platnumz, baba ya watoto kadhaa, naye pia ameandika akasema May God rest you innocent soul in peace. Haya ni maneno kutoka kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz kuhusiana na msiba. Lakini kuna mwanadada anaitwa Nandy ambaye kama ambavyo unajua amepita vitu kadha kadhaa hapa katikati, lakini anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Naye pia kwenye msiba huu amezungumza akasema, pati jamani, hatuwezi kupinga mipango ya Mungu. Rest in peace little angel. Pole dada yangu Muna Love. Huyu ni mwanadada Nandy akiwa ameandika hayo. Kama hiyo haitoshi, kuna mwanadada mfanyabiashara mkubwa sana anaitwa Isalia Clothing Boutique. Naye pia hajanyamaza, amesema Mungu wetu wa mbinguni tunakuomba umtie dada huyu nguvu katika kipindi hiki kigumu sana sana anachokipitia katika maisha yake. Binafsi sijawahi muona Patrick zaidi ya kuonaga picha zake na video zake hapa Instagram, but nimeanguka kilio kama vile namfahamu. Hii hali ni ngumu kuliko tunavyoweza fikiria. Kupoteza mtoto ni jambo gumu na zito sana. Mungu, wewe ndiye uliyempa huyu dada mtoto na unajua watoto wanavyotupa furaha na walivyo baraka kwetu. Sasa umemchukua and you know why. Oh God, tunaomba umpe Muna Love faraja itokayo kwako. E Mungu, maana kwa jinsi jambo hili lilivyouma, faraja pekee itatoka kwako Baba. Wafariji na kuwafuta machozi wale wote wanaopitia nyakati ngumu kwa njia tofauti katika maisha yao. E Mungu, rest in peace mtoto mzuri Patrick. Haya ni maneno kutoka kwa mwanadada Isalia. Lakini kama haitoshi, kuna mwanadada ambaye ndoa yake inazua gumzo mjini kila itwapo leo. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema vile, lakini still wao kwenye ndoa wanasonga mbele na wanaamini wanaipata furaha walioikusudia kabla ya kuoana. Huyu sio mwingine, ni mwanadada aliyeolewa na kijana ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya michano. Alianzia kutoka Tip Top Connection na hivi ninavyozungumza sasa hizi ni solo artist, anaendelea kufanya vizuri kutoka A-City. Namzungumzia mke wa Dogo Janja alimaarufu kama Irene Uwoya. Ameandika naye akasema hivi, hapana jamani, inauma da. Yaani sijui upo kwenye hali gani, maana kuna vitu vinatokea kwenye maisha hata kulia uwezi, kuongea uwezi, yani hata uelezee vipi inavyoweza kuuma. Huwezi kujua kwa sababu hata wewe mwenyewe unakuwa hujui. Mungu akusimamie mama Muna Love. Huyu ni mwanadada Irene Uwoya. Lakini pia yuko brother yangu ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi katika majukumu yake ya UMC, mmoja ya MC bora kabisa Tanzania, ambaye yeye hajaanzia hapo. Kumbuka alikuwa msanii kutoka kundi la Kaole akiwa anafanya vizuri, maarufu kama Dr. Chen. Naye pia hajanyamaza, ameandika amesema, taarifa, msiba ulipo. Msiba jamani upo Mbezi Jogoo. Ukifika Mbezi Jogoo kituoni, chukua bodaboda, mwambie akupeleke baa ya Mtui. Maeneo hayo hayo ukiulizwa utaonyeshwa nyumbani kwa Muna kwenye msiba. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Pat please, tuje kumpa faraja mama mfiwa. Haya ni maneno kutoka kwa Dr. Chen. Lakini kama ambavyo nimekuambia pia msiba huu umehusisha watu mbalimbali, sio tu kwenye tasnia ya uimbaji, uigizaji, lakini hadi mjengoni kule bungeni msiba huu umewagusa kwa namna moja au nyingine. Yupo kijana hapa ambaye awamu iliyopita ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, yeye alikuwa anaitwa mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sasa ni mtoto wa rais mstaafu, anaitwa Ridhiwani Kikwete. Naye pia hajanyamaza kwenye msiba huu mzito. Ridhiwani Kikwete ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema kifo ni wito na ndiyo njia sahihi ya kukutana na muumba wetu. Mtumaini yeye, utashinda tu. I can't say more. Rest in peace Patrick. Pole sana Muna Love, pole sana. Haya ni maneno mazuri kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la nisiongope niseme la uongo, mita fulani ya Chalinze huko, sijui kama ndio jimbo linaitwa hivi Chalinze, anaitwa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Ametoa pole hiyo kwa ajili ya, kwa hiyo huyu ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Okay, kama ambavyo unajua watu mbalimbali wameguswa. Kuna mwingine anasema tunasikia tu hizo pole zinatoka kwa watu wanaoimba nyimbo laini sijui nini nini. Kuna vijana wanaopiga ngumu hapa Rostam. Najua kabisa jamaa wanajiita Rostamina. Huyu ni Stamina kama ambavyo mnajua, mzee wa kuchana hip hop ngumu. Naye pia ameandika amesema, da, nimeshindwa niandike nini jamani, kifupi sina raha kabisa.
Huyu ni Stamina. Kama ambavyo nimekwambia msiba huu umegusa watu mbalimbali, japo hatuwezi kuwasoma wote tumalize sasa, lakini tunaweza tuka break kwa sasa, alafu tutarejea tena baadaye kwa ajili ya kupitia update zingine zinazohusiana na msiba huu. Jamani, kama ambavyo mnajua huu ni msiba wa kitaifa. Kama ambavyo mnajua taifa zima limeguswa na msiba huu. Tunaendelea kutoa pole sana kwa wafiwa, lakini bado tuko pamoja kuendelea kuhabarisha jamii na umma kwa habari zote zinazoendelea kuhusiana na msiba huu wa kijana wetu Patrick. Pole sana Rose Alphonse au Muna Love kwa ajili ya tukio hili unalolipitia. Tunaamini Mungu bado yuko pamoja na wewe, ataendelea kukutetea na kukuvusha. Wapendwa, bado tuendelee kuchangia. Unaweza kutuma mchango yako kupitia akaunti hizo ambazo wenzetu wametushirikisha nazo. Ukiingia kwenye akaunti ya Zamaradi Mketema unaweza ukaona jinsi ambavyo unaweza kuchangia msiba huu nawe ukawa sehemu ya msiba huu. Wengine wanatucheki kutoka mbali sana, unaweza kuwa sehemu ya kuchangia msiba huu na kurahisisha basi shughuli nzima za mazishi. Mungu wa mbinguni awabariki wote ambao mmejitoa. We ambaye pengine hujatamka chochote na unawiwa kutamka chochote, unaweza usitamke kwa maneno, lakini kwa mchango wako ukawa umefanya kitu. Asante sana kutoka sasa katika chumba cha Masanja Television, kutoka katika chumba cha habari cha Masanja Television. Asante sana kwa dakika hii. Tutakaporejea tena au mwingine atakaporejea atakuja na updates zingine kuhusiana na msiba huu. Tunataka tukuhabarishe kila kitu wewe ulioko nje ya mipaka hii ya Tanzania na ulioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ili uweze kujua kinachoendelea kuhusiana na msiba wa kijana Patrick. Kama unatucheki kupitia Instagram au kupitia YouTube, usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kujionea matukio mengi mengi zaidi kutoka hapa. Mimi naitwa Masanja, nilikuwa tunakupa story mbili tatu kuhusiana na hichi kinachoendelea kutoka kwenye msiba huu wa kijana Patrick. God bless you.